Nafunga sita za Shawwal lakini bado nadaiwa Ramadhan. Taqdimu alqadai ala sawmi sitti min Shawwal, kutangulizwa kulipa zile anazodaiwa mtu katika Ramadhan kuliko kufunga sita za Shawwali kabla. Hal yajuzu siyamu sittati min Shawwal qabla siyami alaina min qadai Ramadhan? Je, inajuzu kufunga sita za Shawwal kabla ya kufunga kile ambacho kipo juu yetu katika kulipa Ramadhan? Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, qad ikhtalafa alulamau fi dhalika, wametofautiana na vyoni katika hilo. Wasawabu anna almashru'a taqdimu alqadai ala sawmi sit, lakini kilichokuwa sawa kunawekewa sheria kutangulizwa kulipwa kwanza Ramadhan kabla ya kufunga sita za Shawwal, wa ghairiha min siyami nafli, na nyinginezo katika funga za sunna. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume aliposema, man sama ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal, mwenye kufunga Ramadhan kisha akafuatishia sita za Shawwal, kana kasiyami dahri, anakuwa kama amefunga mwaka mzima. Kharajahu Muslim fi sahihihi. Waman qaddama sita ala alqada, na yule ambaye atakayetanguliza funga sita juu ya kulipa, lam yutbi'uha Ramadhan, huyo akufuatisha hizo sita na Ramadhan. Yani mtu kwanza akafunga sita alafu anadaiwa huku, pengine akafunga Ramadhani 23 au 22 kama wanawake, au mtu alikuwa anaumwa. Wa inma atba'aha ba'd Ramadhan, amezifuatishia sita kwa baadhi ya siku ya Ramadhan. Walianna alqadaa faradhun, na kulipa ile Ramadhan ni fardhi. Wa siyamu siti tatawwu'un, na kufunga sita ni sunna. Walfardhu aula bilihtimam walinaya, na faradhi inakuwa na stahiki zaidi kupewa umuhimu na yani kupewa kipaumbele kuliko kitu chengine. Kwa hiyo nachosema ni bora mtu akaanza kufunga anachodaiwa katika sita katika Ramadhan, kisha akafunga sunna ya sita za Shawwal, wala hakupoteza ujira. Na haya kwa sababu baadhi ya watu wanajua sita ni zile zenye kufuatia tu baada ya Ramadhan, na wakawa wameweka sikukuu yao ya kufunga sita. Haya mambo yapo katika sunna, ni katika mambo ya bid'a. Kwa hiyo sita unaweza kufunga siku zozote katika zile Shawwali ambazo ipo, lakini kwanza bora utangulize unachodaiwa katika Ramadhan. Wallahu.